Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa kwa sasa ambayo inatikisa katika swala zima la usajili wa mpira hapa nchini Tanzania ni kuhusiana na usajili mkubwa ambao klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga umeendelea kuufanya kwa ajili ya kuboresha vikosi vyao, ambapo kwa sasa hivi tumeshuhudia baadhi ya timu zikiendelea kufanya usajili, ambapo timu ya Yanga imeweza kumtangaza rasmi Ladack Chasambi ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya Mtibwa Sugar, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kumsajili mchezaji huyo mara baada ya kuona uwezo wake mkubwa katika mechi dhidi ya klabu ya Yanga, ambapo Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 4-1. Kubwa zaidi ambalo limeweza kuibua hisia za watu ni kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikihusishwa kwamba mchezaji huyo Ladack Chasambi huenda angeweza kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo leo hii Engineer Hersi ameweza kumtambulisha rasmi Chasambi na kudai kwamba wao ndo walikuwa timu ya kwanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyo, na walichokuwa wanasubiri ni dirisha dogo la usajili liweze kufunguliwa ili waweze kumsajili mchezaji huyo ambaye kwa sasa atakuwa ni mali ya klabu ya Yanga. Lakini haijaishia hapo, uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kufanya mambo makubwa zaidi, ambapo umeamua kumzawadia zawadi ya gari ambalo gari hilo linatajwa kufikia thamani ya za Kitanzania shilingi milioni 80, ikiwa ni motisha ya kuweza kumfanya mchezaji huyo aweze kuendelea kufanya vizuri pindi atapokuwa katika kikosi cha klabu ya Yanga kama vile ambavyo alikuwa akifanya katika klabu ya Mtibwa Sugar. Mashabiki pamoja na viongozi wameweza kufurahishwa na usajili huu mkubwa ambao Yanga wameweza kuufanya wa kuweza kumsajili Chasambi ambaye ni kijana mwenye umri mdogo ambaye ameonekana kuwa na matunda makubwa au mafanikio makubwa katika mpira wa miguu, lakini pia katika timu ya taifa ameonekana kujituma zaidi na kufanya vizuri zaidi na kuonekana kuwa ni miongoni mwa vijana tegemeo zaidi ambao wataweza kuisaidia timu ya taifa siku za hivi karibuni, lakini pia mbeleni kutokana na uwezo ambao wamekuwa wakiendelea kuonyesha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho uongozi wa klabu ya Yanga umeamua kukifanya kwa kumsajili Ladack Chasambi katika klabu ya Yanga kwa mkataba wa miaka 2, ambapo mchezaji huyu anatarajiwa kuanza rasmi siku za hivi karibuni mara baada ya usajili wake kukamilika kila kitu? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado huja subscribe katika chaneli yetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.